J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa kutoka rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Macho yote ni kuelekea tarehe 8 mwezi wa 8 2024, ufunguzi wa msimu wa soka 2024-2025 hapa nchini, ambapo inachezwa mechi ya Ngao ya Jamii kuanzia hatua nusu fainali, kisha mshindi wa tatu kifuatiwa na fainali. Ni ubabe tu unasubiriwa kuonekana katika mechi zote hizo za maamuzi. Ngao ya Jamii ya sasa ni kama ilivyokuwa msimu uliopita, inashirikisha timu nne ambazo zinamaliza nafasi ya juu katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Msimu wake ni kwamba nusu fainali ya kwanza ni kati ya timu ambayo inamaliza nafasi ya pili Azam FC dhidi ya nafasi ya nne Coastal Union kutoka Tanga, kisha ile nafasi ya kwanza ambao bingwa Young Africans ikicheza na timu ambayo inashika nafasi ya tatu Simba Sports Club. Watani wa jadi wanakutana patamu hapo. Lakini fahamu kwamba Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kushirikiana na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB wamepanga mechi hizo kuchezwa siku moja, yani Azam dhidi ya Coastal Union itaanza saa 10 jioni katika uwanja wa New Amaan Complex uliopo kule Unguja Zanzibar, kisha Yanga dhidi ya Simba itapigwa saa 1 usiku uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Zikimalizika mechi za nusu fainali Agosti 11 ni kusaka mshindi wa tatu sambamba na fainali ya kumtafuta bingwa ambaye atakabidhiwa taji ambalo linashikiliwa na Simba waliobeba msimu uliopita baada ya kuichapa Yanga kwa mikwaju ya penalti 3-1 pale kipande cha Mkwakwani Tanga, nikimaanisha pale kwa Agosti Wakaya. Rekodi zinaonyesha kwamba tangu mwaka 2001 ambapo zilianzishwa kuchezwa mechi ya Ngao ya Jamii, Simba inaongoza kubeba taji hilo mara 10, inafuatiwa na Yanga ikichukua mara 7, kisha Mtibwa na Azam wakichukua mara 1. Mbali na hapo hakuna timu nyingine ambayo iliwahi kushinda Ngao ya Jamii. Kuelekea mechi hizo za nusu fainali ya Ngao ya Jamii, hapa kuna uchambuzi na rekodi mbalimbali ambazo huko nyuma zilitokea na zinatarajiwa kutokea mwaka huu. Tukiangalia zaidi katika mechi ya Simba na Yanga, mpaka sasa zimechezwa fainali 19 za Ngao ya Jamii kuanzia 2001, huku ikionyesha mwaka 2004, 2006, 2007 na 2008 hazikuchezwa, ikiendelea mwaka 2009 hadi sasa. Mara ya kwanza zinaanza kuchezwa mechi hizo, Yanga iliichapa Simba bao 2-1. Mfungaji wa Yanga alikuwa Edibily Lunyamila na Ali Yusuf Tigana, huku Simba likifungwa na Steven Mapunda maarufu kama Garicha. Mara ya mwisho mwaka jana Simba iliifunga Yanga mikwaju 3-1 ya penalty baada ya dakika 90 kumalizika kwa bila kufungana, ni bila bila. Simba na Yanga katika Ngao ya Jamii zimekutana mara 9, huku rekodi zikionyesha Simba imeshinda mechi 5 na Yanga imeshinda mechi 4. Yanga inakumbuka misimu mitatu nyuma iliifunga Simba mara 2 mfululizo, ilikuwa ni mwaka 2021 na mwaka 2022, kabla ya Simba kulipa kisasi mwaka 2023 ambapo ilikuwa mwaka jana. Mchezo huu wa Simba dhidi ya Yanga utakuwa ni mchezo wa 4 mfululizo tangu mwaka 2021. Hivyo ushindani unatarajiwa kuwa mkubwa ikizingatiwa kwamba katika kipindi hicho Yanga imeshinda 2 na Simba mara 1. Safari hii Simba itataka kushinda ili kuweka mzani sawa kwenye mambo mawili. Kwanza, kubeba taji la 11 la Ngao ya Jamii na kuikimbia zaidi Yanga, kisha kushinda ili nayo iweze kushinda mara 2 katika michezo minne ya mwisho walipokutana watani hao wa jadi. Yanga yenyewe inataka kuendeleza ubabe mbele ya Simba, kwani tangu mara ya mwisho ipoteze katika Ngao ya Jamii dhidi ya watani hao, wakaja kushinda mechi 2 mfululizo za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2023-24, tena kwa ushindi wa jumla bao 7-2. Ile ya kwanza ilikuwa Simba bao 1 Yanga bao 5, kisha ya pili Young Africans iko nyumbani walishinda bao 2-1. Ukiangalia vikosi vya timu zote mbili vina mabadiliko ya wachezaji, lakini Simba ndio ina maingizo mapya mengi ambayo yamefika 14, wakati Yanga ikiwa na wachezaji wapya ni 7 tu. Majembe mapya Simba wanaotarajiwa kuibeba timu hiyo raia wa kigeni ni wachezaji 8 ambao ni Valentin Nouma, Chamou Karaboue, Charles Ahoua, Debora Mavambo, Agustino Okejepha, Joshua Mutale na Steven Mukwala pamoja na Musa Kamara. Lakini wazawa ni Kelvin Kijili, Abdulrazak Hamza, Yusuf Kagoma, Awesu Awesu, Omari Omari, Valentino Mashaka na Lame Kilawi aliyekuwa wa kwanza kutambulishwa, lakini usajili wake umezua utata. Hata hivyo hayupo kambini, ametimkia zake barani Ulaya.
Wachezaji saba wapya wa Yanga ni Khomeini Abubakar, Chadrack Boka, Clatous Chama, Azizi Andambwile, Duke Abuya, Prince Dube na Jean Baleke. Wazawa wawili pekee kwenye listi hiyo akiwa Khomeini na Aziz Andambwile. Usajili wa pande zote mbili kwa timu hizo ndio unafanya mchezo huo kusubiriwa kwa hamu, kwani Simba inaamini imeimarisha kikosi chao, wakati Yanga wao wakitamba kwamba kufanya maboresho kidogo ili kuweza kuendeleza furaha ambayo walipata msimu uliokwisha. Simba na Yanga kwa mwaka huu kwao itakuwa ni mara 15 kushiriki Ngao Jamii, Simba ikiwa imeshinda Ngao Jamii 10, imepoteza 4, wakati Yanga akiwa ameshinda 7 na wamepoteza Ngao Jamii 7. Wakati ratiba zinapangwa kuonyesha Yanga itacheza dhidi ya Simba, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi tunakumbuka alisema kwamba Ngao Jamii kwake si kipaumbele sana kulinganisha na michuano mingine, hivyo ataitumikia kama sehemu ya maandalizi. Lakini kwa upande wa kocha Fadlu Davids, yeye kwake utakuwa ni mtihani mpya kwake kwenye mashindano, kwa sababu anahitaji kutetea taji la Simba ambalo walilipata mikononi mwa Yanga msimu uliokwisha. Hizo ndio rekodi mbalimbali za kuelekea mechi ya tarehe 8 Agosti 2024, Ngao ya Jamii, dimba la Benjamin Mkapa, mshindi wa kwanza na watatu Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Unatabiri utakuwa ni mchezo aina gani kwa performance ambazo wamezionyesha at least kwenye michezo ambayo amecheza kirafiki, Simba Sports Club dhidi ya APR, Young Africans dhidi ya Red Arrows siku ya jana? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.